Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Ni mtaalamu wa tiba asili Tanzania, na unaweza ukanipata katika namba zangu za simu ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Namba hiyo unaweza ukaipata WhatsApp na pia unaweza ukaipata kwa imo kama utakuwa na shida au swali la aina yoyote kuhusiana na dawa au kuhusiana na tiba ya aina yoyote, na utaweza kupata majibu mazuri kupitia kwa yule atakayekuwa unanifuatilia. Leo ndugu yangu, nitakuwa ninakufundisha baadhi ya vitu ambavyo utakuwa unavipata hapa. Nina masomo mengi katika YouTube yangu, katika chaneli yangu kuna vipindi vingi nimevifundisha, vipindi vya kila design, vipindi vya kila aina. Kwa yule ambaye utataka kujua chochote, basi subscribe, likes na endelea kunifuatilia katika masomo yajayo. Basi leo hii nakufundisha vyakula 7 ukivila vinafungua baraka na kukupa nguvu za kiroho. Vyakula hivyo visikilize kwa makini. Chakula namba 1, utatumia maziwa. Maziwa ni chakula ambacho kinakupa nguvu ya kiroho. Ukiona mambo yako yamezidi ugumu, pendelea kunywa maziwa siku 7, utaona mabadiliko makubwa kwako. Hiyo ni namba 1. Namba 2, ufuta. Kama utaweza kuona kashata za ufuta, pendelea sana kula, zitakupa amani na utulivu wa kiroho. Namba 2. Namba 3, tende. Kama una mazoea yamezidi sana, tumia tende wiki zima, utaona mabadiliko makubwa sana kwako. Ni chakula chenye uwezo wa kukupa nguvu za kiroho. Tunaelewana vizuri eh? Namba 3, mtama. Pendelea sana kunywa uji wa mtama au chakula chochote kinachotengenezwa na mtama. Ni mzuri sana katika kukupa amani na furaha na kufungua mambo yako. Kunywa uji wa mtama siku 7, utaona maajabu makubwa sana. Popote ulipo, tumia na utaona maajabu makubwa sana. Namba 5, mayai. Andika mayai. Kuku wa Kiswahili ni mzuri sana, au kuku wa kienyeji kama mimba zao zinaharibika au siku zao za mwezini zinaharibika, kwa yule mtu ana matatizo hayo, yai bichi au lililochemshwa tumia ndani ya siku 14, utaona maajabu. Yai ni chakula chenye nguvu katika ulimwengu wa kiroho. Namba 6, maji ya madafu. Kama watu wanakuchukia sana na wanakusema, tumia maji ya madafu kunywa, alafu mengine jipake mwilini mwako, fanya siku 7, utaona watu wataanza kukuchekea wenyewe na kukufurahia. Hayo ni maajabu mengine. Tunaelewana vizuri ndugu yangu unayenifuatilia? Hapa ni fulu burudani. Namba 7, ubwabwa. Moja ya chakula kinachoondoa asadi, chakula chenye kuleta baraka kwenye nyumba, harufu yake kama unaona mambo yako hayaendi sawa, fululiza wali ila siku 7 ila bila mboga, kula mtupu, utaona mambo yako yatakavyofunguka. Anayekuletea masomo haya ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Masuala mazuri mazito. Hiyo ni vyakula ambavyo vinaweza kukusaidia katika masuala hayo ambayo ninakufundisha ndugu yangu. Na nitakuwa nakufundisha kila siku kuhusiana na mambo ambayo unatakiwa uyafanye kwa mtu mwenye majini, mtu mwenye mizimu, mtu mwenye vitu mbalimbali katika mwili wake, mambo yaweze kwenda mazuri. Wewe endelea kulike na kusubscribe katika chaneli hii kwa masomo na kwa vipindi mbalimbali, uzidi kufurahia na kuenjoy kupitia hapa hapa. Ninakuja. Ukishajijua kuwa wewe ulimwengu wa kiroho, epuka mambo haya. Kama unajua una nguvu kwenye ulimwengu wa kiroho, epuka mambo masaba tu. Tunaenda faster faster. Epuka mikopo. Watu wenye nguvu za kiroho wakikopa wanapata tabu kurudisha zaidi, wanaweza kuyumba zaidi. Unaelewa vizuri eh?
Hiyo namba moja. Namba mbili, ukiwa na nguvu za kiroho, kazi ya mshahara itachelewesha sana kukupa matokeo. Namba tatu, ukiwa na nguvu za kiroho, epuka kuonea huruma au kujitetea na jambo lolote. Hakuna atakaye kuelewa, watakiwa uwe kimya, nguvu zako zitatenda. Ukiwa na nguvu za kiroho, epuka kuonewa huruma au kujitetea na jambo lolote. Hakuna atakaye kuelewa, watakiwa uwe kimya, nguvu zako zitatenda kazi. Kama kuna mtu anakuonea, una nguvu za kiroho, we nyamaza, ataona show. Namba nne, watu wenye nguvu za kiroho hawapendi matatizo, ila matatizo yakiwepo hawaogopi. Namba tano, ukiwa na nguvu za kiroho, epuka kila mtu kushika kichwa chako. Chako asishikwe na mtu yoyote, hata awe nani. Labda kinyozi tu anakunyoa, hapo utaibiwa nguvu yako. Namba sita, ukiwa na nguvu za kiroho, epuka kulipiza visasi. Ukilipa visasi na wewe unajiumiza, tulia tu, alafu majibu utayaona. Namba saba, ukiwa na nguvu za kiroho, epuka kujitamkia mabaya, wewe au watoto wako au watu wengine yatawapata. Maana ukiwa wajitamkia mabaya, wewe mwenyewe unajifunga zaidi. Ukitamkia watoto mabaya, fahamu watoto wako ndio watazidi kuwa na matatizo. Ukitamkia watu mabaya, wanaweza kupata mitihani, mwisho watakuona mchawi. Mimi imeletwa na Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Endelea kunifuatilia, utazidi kujua mambo mengi kwa idhini ya Allah. Subscribe channel yangu. Kwa bila utafiki, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.